Tumeona katika siasa ya nchi hii, naibu wa rais amekuwa akipigwa mawe kila kukicha. Kila kukicha watu wakiamka asubuhi katika vyombo vya habari, mtu wa kwanza kutaja ni William. William. Sisi tukiamka asubuhi, mtu wa kwanza kutaja ni Mwenyezi Mungu. Lakini wale wakiamka asubuhi, William. Sasa mimi nataka kuomba watu wa Kinango na munisikize kwa makini. Msiwahi ogopa watu ambao hawaogopi Mungu na hawaabudu Mungu. Mnanielewa? Msiwahi ogopa watu ambao hawaabudu Mungu na hawamuogopi nani? Sisi tuko hapa ni waumini. Tutatembea hii nchi kwa sababu ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi watu wa Kinango mnanielewa? Ukienda katika vita na unapigana na mtu ambaye hajui Mungu ni nani, kazi yako inakuwa rahisi sana. Wakati ambao wanataja William Ruto kila siku, sisi tunataja Mungu. Tuone Mungu wa duniani na Mungu wa mbinguni, nani aliye na nguvu. Na hatutachoka kuzunguka taifa hili kuwaambia ukweli wa mambo. Sisi tumebakwa ndani ya nchi yetu. Sisi tumefanywa mazezeta ndani ya nchi yetu. Sisi hatuna ardhi ndani ya nchi yetu. Sisi tunauawa kila kukicha ndani ya nchi yetu. Ni kwa sababu ya kwamba kuna watu ambao wanadhani hii nchi ni mali ya baba yao. Sisi baba zetu ni mateja ndani ya nchi hii. Nitoboe ama nisitoboe? Hamna haraka? Mko na haraka? Kwa hivyo nitoboe. Sisi watoto wa maskini, sisi watoto wa mahasla, pia sisi tuna baba na tuna mama. Wakitaka kufanya maamuzi ya juu kwa sababu wao baba zao wanajulikana, sisi tutayafanya haya ya chini na watajua pia sisi ni watoto wa hasla. Na kina Bishop, msiogope, msibabaishwe. Kulikuwa na watangulizi wenyu akina Father Kaiser, watu walioweza kusimama, akina Timothy Njoya walisimama na neno la Mungu. Na hata katika Biblia ukirudi nyuma, kulikuwa na mitume waliopigwa, waliosulubiwa kwa sababu ya neno la Mungu, lakini watu walikufa, neno la Mungu likaendelea. Tulia kidogo. Si hii ni mara yangu ya pili kuja Kinango, si ndio? Si mumenikaribisha? Hata mkitaka mtanioza wa pili hapa. Iko shida? Ninazungumza kwa sababu nina machungu. Sisi watoto ambao tumelelewa kishida shida, leo tunashikana na watu ambao wanatambua watoto wa maskini, alafu kuna wale ambao wanataka kupanga hii nchi kwa sababu baba zao wanajulikana, sisi baba zetu hawajulikani. 2022 panapo uwezo yake Mwenyezi Mungu, watoto wa hasla watakaa meza moja na watoto wa matajiri. Harambee! Unasema UDA. Harambee! Harambee!